So jamii ya Waluhya, and today this is my message, kwamba hatuwezi kuwa rais bila kuwa na uhusiano na majamii zingine. The only time jamii ya Mluhya ilipata urais ni wakati walishikana na jamii ya Mlima. Wakati Kibaki alishikana na Wamalwa, ndio Waluhya walisongea karibu na joto ya deputy president. Wakati Kibaki alishikana na Moody Awori, ndio Waluhya walisongea kwa karibu na joto ya uongozi. Tukaanza kujaribu hesabu nyingine, oh, sijui mtoni, oh, tumaifika hapo kweli? So mimi nawaomba, mkiona nimelenga mahali, mjue nimesoma sana hiyo siasa. Mimi sasa hivi mimi ni deputy party leader wa chama cha DCP. Na mnaona Riggy G vile anapeleka huyu William mbio kabisa. Hata masikio imekuwa kubwa. William, ile kitu William anapanga kufanya kesho, Riggy G ashamfikiria. Anasema hata ile yenye William hajafikiria, Riggy G ashafikiria. Hii chama, na jana niliambia Sifuna tukiwa pale. Unajua mtoto wetu Edwin Sifuna anasimama urais. Nikamwambia kwamba sisi wote we must play a role in making sure that you are the president. Akaniambia sikiza, kwa sababu ya ile heshima ulisimama na mimi, mimi niko tayari, endeni mwambie huyo kijana wenu Edwin Sifuna, fungeni hiyo Western, mimi niko tayari kufanya naye kazi, tumwagie huyu jamaa kitu, tumalize asubuhi na mapema.